Hizi ni update kutokea hapa Uhondo Online TV na Uhondo Website. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Omari Hassani. Jeshi la polisi nchini limesema limeimarisha usalama katika maonesho ya Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam ili wafanyabiashara waweze kufanya kazi zao kwa amani na utulivu na kukuza biashara zao. Hayo yamesemwa na msemaji wa jeshi la polisi nchini, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi David Misime, wakati akieleza lengo la jeshi hilo katika viwanja vya maonesho Sabasaba.
Kwanza kabisa, lengo letu kuu la sisi jeshi la polisi kushiriki katika maonesho haya ni katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi na usalama ili maonesho haya yafanyike katika mazingira ya usalama ambao wananchi na washiriki wa nje na ndani wanauhitaji. Lakini la pili ni kushirikiana na wadau wengine wa ulinzi na usalama na pamoja na wasimamizi wakuu wa maonesho haya ya kimataifa, yani mamlaka ya TanTrade ambao ndio wasimamizi wakuu, ili tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba ndani ya Sabasaba, ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba kunakuwepo na amani, utulivu na usalama, ili washiriki wote waweze kufanya shughuli zao katika mazingira ya amani, utulivu na usalama. Lakini la tatu, lengo lingine la tatu ni kuhakikisha kwamba tunawapatia wananchi elimu ambayo wataona umuhimu wa wao kushirikiana na Jeshi la Polisi Tanzania katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu, kwa sababu sasa hivi dunia inakoelekea, majeshi yote duniani yanatekeleza mkakati wa kuishirikisha jamii katika kushirikiana na majeshi yao ya polisi katika kubaini na kuzuia uhalifu, na ndio mkakati ambao tunaenda nao sasa hivi sisi jeshi la polisi chini ya mkuu wetu wa jeshi la polisi Tanzania, Afande Camillus Mongoso Wambura.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.